Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tunawaletea mada ya siri 10 zilizomo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Siri 10 zilizomo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu, tulishaeleza huko nyuma maajabu na faida ya kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza yenyewe hii ni moja katika aya ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini isitoshe, kila sura iliyomo ndani ya Qur'ani imeanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasoro sura moja tu, Surati Tauba, ndio haijaanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini utaikuta wapi? Utaikuta ndani ya Suratu Namli, ambayo ndani yake na bismillahi mbili ndio tunafidia hii bismillahi ya hapa katika Surati Tauba. Ina maana katika sura 114 ndani ya Qur'ani bismillahi ziko 114. Ndugu zangu, hii Bismillahir Rahmanir Rahim ndani yake imebeba majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna Allah, kuna Ar-Rahman na kuna Ar-Rahim, iko ndani ya bismillah. Na miongoni katika majina makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ni Allah, ambalo limebebwa na limo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Angalia Nabiullahi Suleiman alayhi salam alipopata habari kutoka kwa ndege Hudihudi kwamba kuna malkia huko ana watu wake wanasujudia jua. Yule malkia kilichomfanya salende na aje kwa Suleiman ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Siku moja Nabii Suleiman alikuwa anakagua majeshi yake yale ya majini ya ndege, hakumuona Hudihudi, hakumuona Hudihudi. Akauliza, yuko wapi huyo Hudihudi? Akasema, basi nataka nijie hapa na habari iliyokuwa iko sahihi kabisa. Famakatha ghaira baidi, basi haukupita muda mrefu yule Hudihudi akawa amerudi kwa Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Anamwambia, ahadhu bima lam tuhit bi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Anamwambia, mimi nimekuja kwako hivi sasa kutoka nchi ya Saba na habari iliyokuwa ya kweli. Akamsimulia habari za yule mwanamke na watu wake. Nabii Suleimani akamwambia yule Hudihudi, sanandhur asadakta au kunta minal kadhibin, tutaangalia wewe Hudihudi kama unasema kweli au utakuwa miongoni mwa waongo. Nabii Suleimani akaandika barua. Alipoandika barua akamkabidhi yule Hudihudi, akamwambia idhhab bi kitabi hadha, nenda na barua hii. Hudihudi akachukua ile barua Nabii Suleiman akampelekea yule malkia Balqis. Malkia baada ya kupewa barua akaifungua, akaanza kuwaita wazee wake wa baraza, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim, enyi wazee wangu wa baraza, mimi nimeletewa barua tukufu. Tazama, anasema kitabun karim, barua tukufu. Innahu min Suleiman, hiyo barua inatoka kwa Suleiman, kwa Nabii Suleiman. Wa innahu, na imeanza hiyo barua Bismillahir Rahmanir Rahim, imeanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi ladhim, tazama uzito na ujazo wa bismillahi kwa malkia. Anasema imeanza hii barua kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, alla ta'alu alayya wa utuni muslimun. Wallahi, kwa uzito wa hii barua, kwa uzito wa bismillahi, yule malkia akasalenda na akaenda mwenyewe kwa Nabillahi Suleiman alayhi salam. Hiyo ni bismillahi tu. Sasa nataka nikupe siri 10 zilizomo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya mwanzo kabisa, Mwenye kuisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim kabla kulala, yani unataka kulala ukaisoma hii mara 50, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ulinzi mtu huyo, bimaana hatokumbwa na shetani, hatokumbwa na wachawi, hakitamdhuru chochote kilichokuwa kibaya. Alafu na nyumba yake Mwenyezi Mungu anaiwekea ulinzi. Hata katika ile miji ambayo kuna wale mavibaka wale, ukifanya hivi wallahi lazim nyumba yako haitadhuriwa kabisa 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 na vibaka, na wala haitaungua moto, kwa mtu mwenye kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 50 wakati wa kulala. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, ukimsomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100 mtoto mwenye tabia mbaya, mtoto mwenye hulka mbaya, yani tabia zake si nzuri na hasikii, wataka umrekebishe, pengine umepiga umeshindwa, basi yasomee maji Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100 kila siku kwa muda wa siku 7. Ukishasomea unampa anakunywa, ukishamsomea anampa anakunywa. Wallahi lazimu atabadili tabia na atakuwa yuko vizuri kabisa mtoto wako. Hii ni siri ya pili katika zile siri 10 za Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni siri ya pili. Siri ya tatu ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ukiwa na desturi asubuhi wasoma mara 100 na jioni wasoma mara 100, wallahi lazim Mwenyezi Mungu anafanya wepesi katika utafutaji wako wa riziki. Yani ikawa wewe hii kama una uradi wako, asubuhi mara 100, jioni mara 100, asubuhi mara 100, jioni mara 100, Mungu anakufanya wepesi katika swala zima la riziki. Kwa maana kama ni mtu wa biashara, Mungu anafanya wepesi katika biashara zako. Kama ni kilimo, Allah anafanya wepesi katika kilimo chako. Chochote ambacho wewe unakifanya, Mungu anakifanyia wepesi ukidumu na uradi wa kuisoma hii asubuhi na jioni. Hii ni faida ya tatu katika faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya nne ya Bismillahir Rahmanir Rahim, mwenye kuisoma Mwenyezi Mungu atajalia mtu huyo hatokufa ghafla, hatokufa ghafla. Maana yake nini? Maana yake mtu huyu Mwenyezi Mungu atamjalia siku atakayoondoka duniani, basi ataitamka shahada kwa mtu mwenye kudumu na kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni faida ya ngapi? Hii ni faida ya nne. Faida ya tano ya kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, mwenye kuisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim kwa mfululizo kila siku mara mara 100, mtu huyu Mwenyezi Mungu atamuepusha na maradhi mabaya, atamuepusha na maradhi ya hasadi, atamuepusha na maradhi ya mashaitani, atamuepusha na maradhi ya kijicho, kwa mtu mwenye kuisoma kila siku asubuhi na jioni, asubuhi kwa mfululizo kwa muda wa siku 7. Tazama faida hii ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni faida ya tano ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya sita, kwa mtu ambaye mwenye tatizo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake maskini ya Mungu, yani kila wakitolewa barua za posa, yule muoaji anakuwa haji tena, maskini ya Mungu. Leo kuna baadhi ya wanawake wana barua zinafika 10, 15 zimekaa ndani, lakini kuolewa haolewi. Au kama atabahatika mfano akachukuliwa kwenda kuolewa, mara nyingi anakuwa hakai katika ile ndoa, dakika mbili ameachika, mpaka anajiuliza mimi nina nini, nina kasoro gani? Basi miongoni mwa siri, na hii ni siri ya sita kwa mwanamke mwenye kudumu na kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa siku akasoma mara 200. Ina maana asubuhi akasoma mara 100 na jioni akasoma mara 100. Hii akaifanya kila siku ya Alhamisi, wallahi lazimu atapata mume aliyokuwa mwema sana, na mume huyu atadumu naye na atakaa naye kwa muda mrefu, na atakuwa ni mume wa mafanikio kwake. Akaisoma asubuhi na akaisoma jioni. Na kama anaweza kusoma Qur'ani, akisoma asubuhi na akisoma jioni, basi ajitahidi sana asome na Suratul Mulk, asome na sura hiyo, wallahi lazima ataona shekhe. Na hii inamsaidia mwanamke vile vile. Kuna baadhi yao wanapata wanaume wanakuwa wabahili kweli kweli, matumizi ya maneno yanakuwa hayaoni. Dumu na uradi huu, wallahi lazima utaona maajabu yake. Hii ni siri ya sita katika zile siri 10 za Bismillahir Rahmanir Rahim. Siri ya saba Ya mtu mwenye kudumu na kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii unaweza ukamsomea mtu mwenye ugonjwa wa kupooza, ame stroke, lakini ile stroke ambayo inatokana na shaitani. Kama stroke yake inatokana na shaitani, basi msomee kwa muda wa siku 41 hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasomee maji, unasomea mara 41, unampa anakunywa kila siku mara 41, unampa anakunywa mara 41, unampa mpaka siku 41. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mgonjwa wako huyo atapona maradhi hayo, na hiyo hali yake itakuwa safi kabisa kwa mtu mwenye kufanya hivyo. Hiyo ni faida ya saba. Faida ya nane ya kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, unaweza ukamsomea mtu mwenye matatizo ya mashaitani, mwenye maradhi ya sihiri. Kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa sana na mashaitani, akikaa hivi kichwa kinamuuma sana, muda mwingine macho anakuwa haoni, mazingira yake yanakuwa mtihani mtihani. Kwa hiyo mkimwona mtu ana hali kama hizo, anasumbuliwa na tatizo la kishaitani, basi msomee bismillahi mara 100 kwa muda wa siku 30, kila siku kila siku kila siku. Tena msomee katika sikio lake la upande wa kulia mara 100. Hiyo hali itaondoka katika mwili wake. Hii ni faida ngapi? Faida ya nane. Faida ya tisa, kwa mtu aliyefanyiwa uchawi, kwa mtu aliyerogwa, msomee Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100, alafu msomee na Ayatul Kursi na kula a'udhu birabbin nas na kula a'udhu birabbil falaq katika maji, alafu yale maji mpe mtu yule atakuwa anakunywa, aliyefanyiwa sihiri ya kulishwa. Kuna baadhi ya watu wamelishwa uchawi, akikaa tumboni anahisi kama kuna kitu kinatembea, muda mwingine anahisi kama kuna vitu vinamtembea mwilini mwake, maradhi yanakuwa hayamwishi, mara leo kaugua hili, mara kaugua hili, amefanyiwa sihiri iliyokuwa mbaya sana. Kwa hiyo msomee hiyo kama nilivyoelekeza, Bismillah mara 100, kul a'udhu binasi, kul a'udhu bifalaki na Ayatul Kursi kwa muda wa siku 30 kwa mtu ambaye alifanyiwa uchawi. Hii ni faida ya tisa katika faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya 10 na ya mwisho, hii utamsomea mtoto ambaye alikuwa mzito kuhifadhi masomo yake darasani. Anasoma darasani lakini kuhifadhi yale masomo amekuwa mzito mzito mzito. Basi kila siku msomee Bismillahir Rahmanir Rahim mara 10 kwenye sikio lake la upande wa kulia. Ukimaliza kumsomea mara 10, utampulizia kwenye sikio lake mara 7 kwa muda wa siku 7. Kwa mtoto ambaye mwenye tatizo la ufahamu. Kuna watoto leo wamekuwa wazito, anasoma kadri atakavyosoma masomo, lakini kuyahifadhi yale masomo yamekuwa kuna mtihani. Kwa hiyo utamsomea kwa muda wa masiku hayo, wallahi lazimu utaona maajabu yake baada yeye kumsomea sura hizo. Kwa hiyo utamsomea mara 10 kwa siku moja kwa muda wa siku 7, na ikiwezekana ianze siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa ndio utakwenda kuhitimisha. Ina maana kuhitimisha kwake utahitimisha katika ule muda wa alasiri. Ina maana baada tayari mshaswali ya Ijumaa tayari ule muda wa alasiri sasa ndio utakwenda kuhitimisha kwa kumsomea. Lakini ukimaliza basi jitahidi sana umsomee na Suratul Fatiha 7 kwenye sikio lake hilo hilo la upande wa kulia. Ukifanya hivyo basi atakuwa na ufahamu na atakuwa anazingatia sana na atakuwa anahifadhi sana masomo yake mtoto huyo. Hii bismillah ndugu zangu ina faida nyingi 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 sana. Tunajaribu kudokoa zile chache za haraka haraka ambazo mtu anaweza akazishika na mtu anaweza akazifanyia kazi. Kwa hiyo hii tumeelekeza, ina maana mtu anaweza akafanya yeye mwenyewe, kwa sababu hii bismillah kila mmoja anaweza kuisoma. Hii hata yule ambaye hajaenda madrasa anaweza akaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo inshallah tukutane katika darasa lijalo na faida mbalimbali zinakuja huko mbeleni. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii, kuna alama ya kengele hapo chini au kuna neno limeandikwa subscribe, liguse hilo mara kwanza, liguse mara mbili, utaona kengele na alama ya kengele na utaona ishara fulani kwamba tayari umejiunga. Ina maana kila darasa tukilitoa unakuwa mwanzo kupata darasa hilo. Yaani kusubscribe usisahau, kwa sababu kuna faida nyingi sana mbeleni huko zinakuja. Unaweza ukatazama video zetu hizi moja nini, lakini kwa ngumu kuzipata kwa mwendelezo, lakini ukisubscribe hapo itakuwa tayari kila darasa ambalo unalitoa Utakuwa wewe wa kwanza kulipata darasa hilo. Baada ya kusema hayo, niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.